Leo ni tarehe 31 mwezi wa 12 mwaka wa 2020. Tunamshukuru Mungu sana sana kwa sababu leo ni mwisho wa mwaka huu. Tunamshukuru Mungu kwa kutupitisha mwaka wa 2020 salama salimini na tukafanya kazi zetu kwa salama kabisa. Tunamshukuru Mungu. Napenda nitoe salamu za mwaka mpya wa mwaka 2021 kwa watumishi wote wa Wizara ya Mifugo na Uvuvi. Pokeeni salamu zangu za mwaka mpya wa mwaka 2021. Nategemea tutakuwa na ushirikiano mzuri kufanya kazi zetu za wizara pamoja na kushirikiana na wadau wengine, lakini pia nategemea wadau wetu wa mifugo na uvuvi mwaka wa 2021 tukafanya nao kazi vizuri kwenye maeneo mbalimbali yanayogusa wizara yetu. Wategemee ushirikiano mkubwa kutoka kwangu, wategemee mashauriano na ushirikishwaji mkubwa kutoka kwa wizara ili kuweza kufanikisha shughuli za Wizara ya Mifugo na Uvuvi kwa mwaka wa 2021. Naombeni wadau wote watupe ushirikiano wa kutosha, na sisi tumejitayarisha kuwapeni ushirikiano, lakini kufanya kazi kwa bidii zaidi ili kutimiza malengo ya wizara kwa mwaka wa 2021.
Yakiwa yamebaki masaa machache kumaliza mwaka wa 2020, tunayo sababu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu aliyetuvusha mwaka huu wote na kutupigania. Sisi pamoja na watumishi wa wizara hii ya Mifugo na Uvuvi pamoja na wadau wote, tunamshukuru Mwenyezi Mungu ametufikisha salama na tunaendelea kumwomba atufikishe salama, atuvushe. Lakini pia tuanze mwaka mpya wa 2021 kwa amani na upendo. Niwatakie heri ya mwaka mpya uliojaa neema za Mwenyezi Mungu, lakini pia afya njema mwaka huu wa 2021. Tukumbuke kushirikiana tunapoanza mwaka mpya, Mwenyezi Mungu atakapotuvusha, ili tuweze kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi ambayo iko mbele yetu katika sekta hii ya mifugo na uvuvi. Na nguzo yetu kubwa ni kuchapa kazi kwa bidii, lakini pia kumtanguliza Mwenyezi Mungu, lakini pia kushirikiana sisi sote, na kwa pamoja tutaweza. Asanteni sana.
Pongezi kwa wizara mama,